Our Heavenly Father, we praise your holy name this morning. This time, Father, we glorify your holy name just because of your mercy and your grace, O Lord. Thank you for your greatest love in our life. Father, we praise your holy name because you showed us our love on the cross, O Lord. Father, we thank you. In the name of Jesus, and Father, now we are praying so that you may be with us, O Lord. In the name of Jesus, let your presence cover this place. In the name of Jesus. Baba, tunaomba ukatamalaki mahali hapa na neema yako katika jina la Yesu, ukaseme nasi kwa utukufu wako, Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu. Speak to me, speak to everybody for the glory of the name of our Father, in the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Welcome, my brother and my sister, this morning again. And let's continue. We have been continuing with our message titled with The Work of Jesus on the Cross. Kazi ya Yesu msalabani. Na tumekuwa tukitembea hapo kwa siku kadhaa sasa na tunaendelea mbele katika jina la Yesu. Sasa tumeangalia mambo kadhaa na tukaona, tumekuwa tukizungumza na kuangalia kuhusu upendo na tabia zake, na tukaona kwamba kazi ya Yesu msalabani aliyofanya ilionyesha upendo mkubwa sana, upendo ambao hauna sababu. Mara nyingi sikieni niwaambieni kitu wapendwa watumishi wa Bwana. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya upendo wa mke na mume na upendo wa Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara nyingi sana tumekuwa wanazungumza na kusema kwamba yaani wamekuwa wakifundisha, hasa wanaofundisha ndoa, wamekuwa wakifundisha kuhusu ndoa wakisema kwamba unajua tabia ya upendo, upendo hauhusudu, upendo haufanyi vile, haufanyi vile, upendo hauoni, hauhesabu mabaya, upendo unastiri wingi wa makosa. Ni kweli kabisa, lakini naomba utofautishe kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba utofautishe sana, mpendo wa mtumishi wa Mungu, kwamba kuna utofauti kati ya upendo wa agape, yani ule upendo ambao hauna sababu, yani upendo ambao hauna sababu, non reason love, ule upendo ambao hauna sababu yoyote, yani kupenda mahala ambako hakustahili kupendwa. Yesu asifiwe. Utofautishe upendo wa agape ambao huu ni upendo wa Mungu ambao hauna sababu yoyote. Atusaidie Mwokozi Yesu. Ni upendo ambao unapenda mahali ambako hapakufaa kupendwa. Yesu atusaidie. Unapenda mahali ambako hakukufaa kupendwa. Hapakufaa kupendwa, yani upendo ambao unaangukia mahali ambako hapakufaa kuangukiwa na huo upendo, yani mahali ambako hakukuwa na sababu yote ile ya kupendwa, panapendwa. Hiyo ni tofauti sana. Yesu na atusaidie sana. Upendo wa mke na mume, yani upendo wa mwanamke na mwanaume, kuna utofauti kidogo, kwa sababu upendo huo unakuwaga na vigezo. Kuna tofauti kidogo. Yaani tutakuja tu kuangalia mbele kwa Roho Mtakatifu atatufafanulia jambo hili vizuri tu pale mbele, lakini kwa sasa tuguse kidogo kwamba kuna utofauti kati ya upendo wa mke na mume na upendo wa Mungu. Kuna utofauti mkubwa. Upendo wa agape, upendo wa Kristo, loving people, loving Jesus, yaani kule ule upendo kati ya mtu na Mungu, huo upendo wa Mungu kwa wanadamu una utofauti kidogo na upendo wa mke na mume. So upendo wa mwanamke na mwanaume uko hivi kwamba upendo wa mwanamke na mwanaume, huwezi kufanya vibaya. Mume ametoka kazini, amekuja nyumbani, hujapika chakula, hujafanya nini, hujafanya nini, alafu unategemea atafeel kama ambavyo angefeel wakati umefanya. No, haiwezekani. Lazima atakuwa discouraged. Yaani kuna namna atakuwa disappointed. Akishakuwa disappointed na tayari kuna kitu kitapungua. Sio kama tunaelewana? Kuna utofauti mkubwa hapa. Ni tofauti na vile ambavyo watu tumeishi dhambi, tumefanya dhambi na Yesu bado amekuja kufa msalabani kwa ajili yetu. Hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu. Ni kama kusema hivi, there is no way you can marry a woman who does not love you. There's no way. You cannot marry a man who does not love you. Haiwezekani. Hauwezi kuolewa na mwanaume asiyekupenda au kuoa mwanamke asiyekupenda. Haiwezekani. Haiwezekani bro. Haiwezekani. Hutaoa mtu asiyekupenda. Kuna utofauti kidogo. Lakini Mungu yeye, yani sisi ametupenda hivyo hivyo, hatujampenda na hatuonyeshi hata kumpenda, lakini bado anatupenda hivyo hivyo tu. Kuna utofauti kidogo. Kwa hiyo kuna watu sasa wanatumia hiyo, unafanya makosa makusudi kwa mumeo, kwa mkeo, kwa sababu unajua upendo unastiri wingi wa makosa. Wewe wacha hii ujinga. Hiyo upendo wa hivyo haiko.
Hapana, haiko hivyo kabisa. Usikafanya makosa kwa sababu inafundishwa kwamba unajua sasa mpende tu mkeo, mpende tu mumeo, kwa sababu upendo, unajua ukimpenda hayo makosa yake utayaona. Ai, kwani ukimpenda itazuia kwamba alilewa? Ni kweli alilewa, kwani uongo? Na wewe upendi mlevi, upendi mtu aliyekunywa pombe, kwani itazuia? Ni ukweli. Kwani itazuia kwamba hakuzini? Si ni ukweli, si alifanya? Sasa haiwezi zuia hiyo, lazima itakudisappoint. Lazima itakudisappoint tu. Haitazuilika hiyo. Kwa hiyo tunataka utofautishe hapa kidogo. Usiishi na mke na mume kama ambavyo usidhani upendo ule ambao unazungumzwa hapa unazungumzwa kwa, yani ukishakuwa ni mke na mume, huo upendo kuna vitu ambavyo lazima ufanye, visipofanyika mtu anakuwa disappointed. Ni tofauti kidogo. Yesu na atusaidie sana. Lakini nataka ujue jambo hili ya kwamba kama aliyekupenda unaweza kumrudishia upendo. Nilisema juzi kwamba upendo usipopokelewa na upendo, upendo usipopokelewa na upendo hauwezi kuwa upendo wenye matokeo kwa aliyependwa, ila utakuwa ni kujipendekeza kwa apendaye kwenda kwa anayependwa. Kuna utofauti kidogo. Sasa ni hivi ukaelewa, ni vizuri ukaelewa kwamba mtu anapopenda lazima yule aliyependwa naye apokee ama arudishe au alipe upendo. Ndio huu upendo wa mwenye kupenda uwe na matokeo kwa aliyependwa. Atusaidie Mfalme Mwokozi Yesu. Hii ni muhimu sana ukaelewa na usichanganye habari hapa. Usichanganye mambo kwenye hivi vitu viwili. Ni muhimu sana. Sasa lakini lazima uelewe ya kwamba hata kama pamoja na kwamba ule upendo wa Mungu hauna sababu, lakini ukishapendwa, ili huo upendo wa Mungu, sikia, ili huo upendo wa Mungu kwa Kristo Yesu au kwa njia ya Kristo Yesu kutuonyesha upendo wake kwa kazi ya msalaba, ili huo upendo uwe na matokeo ya upendo kwa aliyependwa ambaye ni mimi na wewe, ili uwe na matokeo ni lazima na sisi tuupokee kwa upendo. Yaani tunarudisha upendo kwake aliyetupenda. Kwa lugha nyingine, na sisi tuna love back. We have to love him back. Hallelujah. Yes. So remember, I said that from the beginning of this message, I said that loving is not a what, is not what, it's not what. No. Love is not a story. And let me say today, let me say this morning, let me say this, that loving Jesus is not a story. It's not by singing. You cannot show love Jesus by singing. We don't show love to Jesus by singing, or we don't show love to Jesus by preaching or anything, by serving him. No. But we show love to Jesus by our lifestyle. Hatumuonyeshi upendo, hatumuonyeshi Mungu upendo, hatumuonyeshi Yesu upendo kwa kuimba. Hapana, kumpenda Yesu sio kuimba, kumpenda Yesu sio kuhubiri, kumpenda Yesu sio kumtumikia. No, kumpenda Yesu ni aina ya maisha, ni mwenendo duniani. Huko ndio kumpenda Yesu. Sio ukasema mimi nampenda Yesu sana sana sana. Sikia. Sikia. Kuna neno hapa. Kuna neno limekuja hapa. Sikia, nataka uelewe. Haleluya, haleluya. Sikia, yani ni muhimu sana tukapata kuielewa vizuri, wapendwa watumishi wa Mungu. Yani ni muhimu sana tukapata kuielewa. Yani it's very very important. Very very important this. We have to understand. Kwa sababu tumekuwa tunaishi kwenye story badala ya ile uhalisia ile inayotakiwa. Yesu na atusaidie sana. Kuna maneno mahali Yesu anazungumza. Anazungumza vizuri kwenye kuna maneno Yesu anazungumza, anasema Mathayo sura ya 22, sura ya 22 mstari wa 37 kuendelea, lakini ukianzia 34 ndio itakuwa vizuri zaidi. 22 34 mpaka tuseme 40 pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Iko hivi, neno la Mungu linasema hivi: na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Bwana Yesu asaidie sana. Naomba twende kitabu cha Marko kwenye maneno hayo hayo, kitabu cha Marko 12 mstari wa 28. Mark 12 verses 28. The word of God says that, na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israel. Nami nataka nikuambia hivi brother, sikia vizuri, mwanadamu, usikia vizuri, kumpenda Yesu na kumpenda Yesu, mpendwa, sio maneno, sio story, not by telling him that I love you Jesus and singing to him. No. No, sio hivyo. Kumpenda Yesu sio kumwimbia, kumpenda Yesu sio kuhubiri Injili. No. Sikia mwanadamu, anasema hivi. Haleluya sana. Yesu akajibu akasema, sikia Israel, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako. Haleluya. Mpende Bwana Mungu wako. Unampenda kama ambavyo alitupenda sisi. Let us love him back. Oh, he loved us first. We have to love him back in the name of Jesus. Oh, God give us grace. Tunakuomba Bwana utupe neema. Sikia, nataka uelewe mpendwa ya kwamba kumpenda, alitupenda kwanza, hata na sisi tumpende. The same he loved us is the same we have to love him. Hallelujah. The same level of love. Kiwango kile kile. Hallelujah sana. Anasema Bwana Mungu wako ndiye Bwana Mungu wetu ndiye Bwana mmoja. Anasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Haleluya sana. Na kwa roho yako yote. Sikia. Anaposema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, wejiulize kwa nini hakuanza na kitu kingine? Tell me. Kwa nini hakuanza na kitu kingine? Na hii Yesu anakuja kuiconfirm mwenyewe. Mpende Bwana Mungu wako, pende kabisa. Na kwenye kumpenda, mpende na kuanza kwanza na moyo wako, sio nusu, no, wote kabisa, wote. Hii ni kusema nini? Manake tafsiri yake ni kwamba kwenye kumpenda Mungu au kumpenda Yesu, mpe moyo wako wote kabisa. Ndani ya moyo wako awe yeye mwenyewe, awe yeye ndiye mtawala, ndiye kila kitu. Huko ndio kwanza kumpenda Yesu. Mpe kwanza, kwa sababu matokeo mengine, kuendelea kumpenda Yesu kwa maeneo mengine haitawezekana kama hujampa moyo, kama hujampenda kwa moyo. Sikia, kuna watu wanaambiana, oh, baby nimekupa moyo wangu, baby, mpaka na wengine wanaimba na manyimbo, baby nimekupa moyo wangu. Umempa moyo wako, nimekuweka moyoni, akipiga sarakasi, nimekuweka moyoni, akikohoa akipiga chafya. Sikia, Yesu tunampenda kwa kumpa moyo kabisa. Tunampaje moyo? Ni kumruhusu awe mtawala wa mioyo yetu na maamuzi yetu. Ni kusema hivi, ni kumruhusu awe mtawala wa maamuzi ndani yetu, awe mwamuzi wa mwisho wa maisha yetu. Rakandarabashaka. Sikia nikwambie, yani yeye ni awe mwamuzi, awe msemaji na mtawala wa maisha yetu, wa mioyo yetu. Ndani yetu yeye ni awe msemaji na mwamuzi wa maisha yetu, awe ndiye mwelekezaji mkuu. Haleluya! Kwa kumpenda Yesu kwa moyo wote, manake ni kumruhusu awe mtawala, awe ndiye mwamuzi wa maisha yetu na mwelekezaji wa mioyo yetu. Yeye lazima awe mwelekezaji. Kama sio mwelekezaji wa mioyo yetu, manake bado hatujampenda kwa moyo wote. Na iko hivi, anapoelekeza jambo lolote akisema we have to follow, we have to do.
When Jesus speaks, no argument. Ha! Hakuna kujadili. Ha, listen to me. Listen to me, brother. Acha nikwambie. That's why God called Ibrahim his friend. Do you know why? Sikia. Mungu kila kitu alimweleza Ibrahim. Ibrahim alifanya the same. Exactly. Hakupunguza wala kuongeza neno. No. Kila Mungu alizungumza na Ibrahim, Ibrahim alifanya the same. Hakupunguza jambo. Kama kuna mtu anaelewa hapa. Sikia, hakupunguza jambo lolote. Ibrahim alifanya the same exactly, bila kupunguza jambo. Alifanya hivyo. Ndio maana Mungu anadiriki kusema, oh my friend. Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. This is very important. So kumpenda Yesu sio kukimbia, unaimba mpaka unalala huko chini, wala haitasaidia. Kumpenda Yesu kwa moyo ni lazima ufuate, umwache yeye ndiye mtawala wa moyo wako, awe mwamuzi wa maisha yako. Kama Yesu sio mwamuzi wa maisha yako, haiwezekani kwamba umempenda kwa moyo. Bado rudi msalabani, rudia tena. Yesu na atusaidie sana. Ni muhimu sana kuelewa, ni muhimu sana kufahamu haya. Yesu na atusaidie mno. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, usibakishe chochote. Asifiwe Yesu. Namba 2, sema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote. Anaposema kwa roho yako yote, manake ni kwamba unampenda Yesu for the whole of your life. Yes, for the whole of your life. In your lifetime. In your lifetime. Pende Mungu wako. Yaani usiache asubuhi mpende, mchana mpende, jioni mpende, kila wakati show love to him, kila wakati. Yaani your lifespan, maisha yako yote wewe muonyeshe upendo. Ndio maana yake yote kabisa. Usiache wala usipunguze hata siku moja, lakini unamuonyesha upendo kila wakati. Haleluya. Ndio maana ya kumpenda kwa roho yako yote. Maana yake maisha yako yote hauyapendi, kuishi kwako haukupendi kama kufuata makusudi ya Mungu. Yesu asifiwe. Ni muhimu sana. Angalia namba 3. Pende kwa akili zako zote. Kumpenda kwa akili maana yake ni kuzuia akili zako zisiwe ndio mwamuzi wa maisha yako, lakini akili zako zifuate maamuzi ya Mungu. Kumpenda kwa akili maana yake ni kwamba ni kuzuia akili zako zisiwe ni mwamuzi wa maisha yako. No, akili zako zifuate maamuzi ya Mungu ndani yako. Akili zako zitafuata kila Mungu ameamua ndani yako, na si kile ambacho akili zako zinawaza. Hata kama kinaonekana hicho ambacho kimeamuliwa na Mungu kwenye akili zako ni hasara, wacha iwe hasara, lakini fuata. Ndio maana yake. Yesu asifiwe. This is very important, my brother. Hallelujah. Anasema na kwa nguvu zako zote. Kumpenda kwa nguvu manake ni kwamba mali zako unazopata wacha ziishi, wacha zitumike kwa ufalme wa Mungu. Zitumike kwa ufalme wa Mungu, sio kwa anasa, sio kwa uovu, ila zile unazopata zitumike kwa utukufu wa Mungu, kwa ufalme wa Mungu, kwa utukufu, kuujenga ufalme wa Mungu. Yesu na asifiwe sana. Yaani kila unachokipata kiwe ni kwa ajili ya Kristo, kitumike kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndio maana ya kumpenda kwa akili zako. Anasema mheshimu Bwana kwa malimbuko na sadaka zako. Tunaimba, nakupenda Yesu, nakupenda sana, nitakuabudu wewe pekee. Nakupenda Yesu, Ninakupenda sana, nitakuabudu wewe pekee. Wanafanya hivi, lakini baada ya hapo vipi? Sasa unaposema hivi, yani lazima when you are stepping out of the church, when you step out of the church, your lifestyle, let you praise God. So remember, praise and worship team, praise and worship leaders, remember this. Remember this. Singing or praising God is not by singing. Let me say it again. That praising God is not by singing. No, it's not by singing. Praising God is not by worshiping. Praising God is not by dancing or jumping to Him. No. But praising God or worshiping God is or by our lifestyle. Yes. If our lifestyle speaking against our words of praising to Him, we are not singing, we are not praising Him, but we are just entertaining ourselves. Lazima mjue timu za kusifu na kuabudu ni muhimu mkajua. Timu za kusifu na kuabudu lazima mjue, na viongozi wa sifa ni muhimu sana muelewe kwamba kumsifu Mungu sio kumwimbia, kumsifu Mungu sio kumwabudu. Kumsifu Mungu ni kuishi anavyotaka, ni maisha yetu. Kumsifu Mungu ni maisha. Kumsifu Mungu sio kuimba. Kuimba kama maisha yetu hayamsifu haina maana. Haina maana. Wapendwa, the church, brethren, we have to know. Ni muhimu sana. Kama sisi sio tokeo la kazi ya msalaba, maisha yetu hayamtukuzi Mungu. Yes, if we are not the results of his work on the cross, we are not praising him. We are not worshiping him. Labda maisha yetu sio matokeo ya kazi ya msalaba, haina maana. Atusaidie Mwokozi Yesu. Sasa ni muhimu sana tukaelewa, Yesu anaithibitisha au anaupiga msumari wa moto kwamba kwenye maisha yetu yote, cha kwanza, jambo la kwanza ni kumpenda Mungu kwanza, ndio jambo la kwanza. Na nimeeleza, anasema mpende kwa moyo. Nimeeleza hapo mambo yote manne. Kumpenda Mungu kwanza ndio jambo la kwanza kabla ya mengine yote kutokea. Kumpenda Mungu kwanza. Yesu na atusaidie sana. Maana hata wanaume wengi wanajua, akimwambia msichana I love you, na ile tu amemwambia I love you, pengine naye akajibu I love you, alafu masaa matatu manne au siku moja mbili, nitumie basi hata vocha. Kijana anaanza kuona ai, na nimekutana na chuma ulete. Anaanza kupunguza mwendo. Yaani kidogo tu ushaanza kuniomba hela. Sasa sikia niwaambie kitu. Na kitu kizuri sana. Kitu kizuri sana kina dada, natoa tu kama mfano. Lakini hivi kitu kizuri sana. Usikubali wala usipende sana kuwa ombaomba wa hela kwa mwanaume. Usipende kuwa mtu ombaomba. Tunaombaomba, nipe hela basi, nipe hiki basi, nahitaji kusuka. Do yourself. Let me say it again. Kama unataka kuheshimiwa, do yourself. Try to do yourself. Sijasema kama labda kama huna namna, huna income yoyote. Lakini kama uko na income fulani, yani mambo yako mengi yale self, fanya mwenyewe. Fanya mwenyewe. Kwa sababu mwanaume anaona ile effort yako. Yeye atakuwa anakupa mwenyewe. Yaani fanya mwenyewe, usipende kuombaomba hela. Anaona kama yeye nimekutana na chuma ulete. Nimekutana na memenyi. Mdudu wa unga. Nasaga hela yangu. Haitakuwa rahisi. So ni muhimu sana ukajua. Sasa ni muhimu sana tukaelewa, wapendwa watumishi wa Bwana. Muhimu sana kwenye kumpenda Yesu. Jamani, kumpenda Yesu sio kumuomba atupe nyumba, atupe magari.
Jamani, kuomba sio kila maombi yanaonyesha upendo kwa Yesu. Kuna maombi zingine hazionyeshi upendo. Our Father in heaven, we praise you this morning. Thank you for this time again, Father, in the name of Jesus. Tunasema asante Bwana kwa neema yako. Wewe ndiye mfalme wetu, wewe ndiye mwamba wetu. Baba, tunakutukuza na tunakuinua katika jina la Yesu. Asante sana kwa sababu ya vile ambavyo Mungu Mtakatifu umezungumza nasi kwa habari ya kukupenda Bwana kama ulivyotupenda katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, kwa jina takatifu la Kristo Yesu tunakuomba Baba ukatupe neema tena katika asubuhi ya leo. Mungu Mtakatifu ukatupe neema Bwana, maana ulitupenda kwa kutuonyesha kwa vitendo kabisa ulivyokubali kuteswa na kufa kifo cha aibu msalabani. Yesu Kristo Mwokozi, ninakushukuru sana kwa sababu ilipendeza mbele zako kufanya hivyo, ilipendeza kwako Bwana kwamba ufanye kwa namna hii katika jina la Yesu. Our Father, we praise your holy name katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo Bwana tunakutukuza hii alfajiri. Alfajiri ya Bwana iko ni mapambazuko ya kizazi cha kukutafuta wewe Bwana, mapambazuko ya watu wa kutafuta wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakuadhimisha, tunakutukuza sana katika jina la Yesu. Bwana mabwana, ninakuomba Mungu mtakatifu Jehova baba yetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuomba Bwana mabwana kwamba Mungu mtakatifu Bwana wangu na baba yangu, katika jina lenye nguvu, mamlaka na uweza, Bwana Yesu Kristo Mwokozi, tunaomba Bwana wangu na baba yangu kwamba uwe pamoja nasi tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba kibali machoni pako, tunaomba Bwana ukatukubali, mfalme ukatutengeneze Bwana, ukatufinyange upendavyo utakavyo na vile uonavyo ni vyema, na kwamba inakupendeza Bwana, ndivyo ukatutengeneze Mungu mtakatifu, tuna mwaminifu sana katika jina lenye nguvu, uweza, mamlaka na utukufu mwingi sana la Yesu Kristo. Bwana mambo Mwokozi na nguvu zetu. Jehova, tunakuomba katika wakati, saa, majira na muda huu, Baba yangu na Mungu wangu, ninakuomba Bwana mabwana katika jina la Yesu kwamba uwe pamoja nasi tena, tutengeneze Bwana vile upendavyo, tufinyange Bwana Yesu Kristo Mwokozi. Baba yangu katutengeneze Mungu mwenye haki, kwamba Bwana tuwe kile ambacho ulikidhamiria kukisudia na kukitaka Bwana wangu na baba yangu, katupe kuwa tokeo kamili la kazi ya msalaba, Mungu mwaminifu, kwa jina lenye nguvu na takatifu la Yesu Kristo le Bwana. Baba, ninakusihi Mungu mtakatifu kwamba ukatuongoze, ukatutetea, ukatupiganie Bwana Yesu, tutengeneze mfalme. Baba, tupe kwa kile ambacho ulikitaka, tupe kwa kile ambacho ulikikusudia na kukidhamiria kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, nakuomba Mungu mtakatifu Bwana tutengeneze, finyanga mtu mmoja mmoja Bwana Yesu, katutengeneze vile unataka mwenyewe Bwana mabwana, ya kwamba tuwe kile ambacho Yesu ulikikusudia, ulikidhamiria na ndicho ulichokitaka kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, katika wakati huu nimekuja kwako tena Mungu mwaminifu, nikiomba Bwana neema yako ya ajabu, uwezo wako na nguvu zako mfalme, Bwana zikatamalaki na kutawala katikati yetu na ndani ya maisha yetu Bwana mabwana. Baba, ninakuomba ya kwamba Mungu mwaminifu mtakatifu sana, baba yangu, ninakusihi Mungu mtakatifu katutengeneze Bwana, tupe kuwa kile ambacho ulikitaka. Lakini baba yetu nakuomba Bwana Yesu katupe kuishi maisha kutukuza wewe Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tutengeneze upendavyo, uonavyo ni vyema na inakufurahisha wewe, hivyo ndivyo katutengeneze Bwana, kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai, kwa jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu nakuomba sana, Roho Mtakatifu wa Bwana, Baba yangu na Mungu wangu, naomba ukadhihirike Bwana katika maisha yetu, mfalme wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Bwana wangu, baba yangu, mwamba wangu na nguvu zangu, Jehova, ninakuomba ya kwamba Bwana ukatutengeneze mfalme upendavyo, unavyo vyema na unavyoona inakupendeza, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tutengeneze Bwana, Baba tupe neema, ukatupe kuishi vile utakavyo mfalme, tukatoka kamili kazi ya msalaba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yetu nakuomba Bwana ukafanye makao yako ndani yetu Bwana, ukatupe kuishi ndani ya uwepo wako Bwana, tukaishi ndani yako na ukae ndani yetu Bwana, tukae ndani ya uwepo wako mfalme katika maisha yetu yote Bwana Yesu, ukatupe kuishi uweponi mwako, tupe kudumu Bwana ndani ya uwepo wako mfalme, utukufu wako Bwana kutufunika, ukatembee nasi kila mahali Bwana, kila wakati, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu, wala tusi watu wa kawaida mfalme, wako watoto wako majira haya Bwana wameacha usingizi wanaomba. Yesu, ninakuomba tokea kwao wewe Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tokea kwao wewe Bwana mabwana, tokea kwao mfalme wa utukufu, katika jina lenye uwezo na mamlaka la Yesu Kristo aliye Bwana, mwamba Mwokozi na nguvu zetu, ninakuomba Bwana ya kwamba mfalme Bwana ukatokee Bwana, tokea kwao kwa jina la Yesu, uwepo wako na uwafunike, neema yako iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana, wanakuomba, wanautafuta uso wako alfajiri ya leo. Yesu, ninakuomba Bwana ukawatokee Baba, uweza wako na nguvu zako na zitawale katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana mabwana, ninaomba ukadhihirike mfalme Bwana, ukajionyeshe Bwana, ukajitukuza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tengeneza, finyanga tena mfalme. Bwana, wakati kile ambacho tunakitaka mfalme Bwana, acha utukufu wako ukatembee nao kwa jina la Yesu. Naomba Bwana, jaza Roho Mtakatifu kwa wale ambao wanahitaji saa hii. Naomba Bwana wakapokea hiyo neema ya kujaa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba ujazo Roho Mtakatifu ndani ya kila mmoja katika jina la Yesu. Uweza wako Bwana utembee na watu wako, utembee na watu wako katika jina la Yesu. Wapo wako Bwana, kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana mama Mwokozi na nguvu zetu, Mfalme wetu, nakuomba Bwana, acha uwepo wako Bwana ukafunike watu wako, uweza wako Bwana, nguvu zako zikatende kazi ndani yao katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yangu, Mungu wangu, mfalme wangu na mwamba wangu, nakuomba Mungu mtakatifu, Bwana wangu, kwamba ukajidhihirishe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Dhihirika kwao, dhihirika kwao, dhihirika kwao, dhihirika kwao katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Wamefanya matengenezo mapya katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, nakuomba Bwana ukafanya matengenezo mapya, tengeneza tena jambo jipya ndani yao katika jina la Yesu. Bwana wangu, nakuomba ukadhihirike kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, wakati huu nimekuja mbele zako Bwana wangu, ninakuomba sana kwa ajili yao, hata uwezo wako Bwana uwe ndani yao mahali walipo sasa Bwana, kwenye room zao, na wengine walioko Bwana mahali pa wazi, mahali kama hapa Bwana, katika jina la Yesu ninaomba neema yako aiwe juu yao, naomba uweza wako na uwe pamoja nao, neema yako mfalme aitembee nao kwa jina la Yesu. Tukufu wako Bwana autembee na wao katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Bwana, naomba ukatamalaki, naomba ukatawale katika maisha yao, naomba ukatawale, naomba ukajionyeshe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, naomba dhihirika mfalme katika maisha yao. Baba yangu na Mungu wangu, kwa jina la Yesu ninakusihi Mungu mtakatifu ya kwamba Baba ukadhihirike kwao, dhihirika Bwana, dhihirika Bwana, onekana Bwana, dhihirika Bwana kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana, nakuomba ukajionyeshe kwao kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu nakuomba Bwana ukawajaze, wakapokee nguvu, wakapokee nguvu, wapokee nguvu, wapokee nguvu kwa jina la Yesu aliye hai, wakapokee nguvu katika jina la Yesu. Bwana wangu ninakuomba ukawape neema, wakapokee nguvu zako, wakapokee, wakapokee, wakapokee. Bwana, wako wengine ambao ni wagonjwa, ninawaombea uzima kwa jina la Yesu, ama wakaponywe magonjwa ya kila namna katika jina la Yesu. Wewe magonjwa ya namna yote, magonjwa yote yale ninakukemea katika jina la Yesu. Una mamlaka, una nafasi, wachie, wachie kwa jina la Yesu. Acha mifupa yao, acha mishipa yao, achia kila kitu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana, ninaomba tembea ndani yao, ponya, kanga e Bwana, ondoa magonjwa, ondoa maumivu, ondoa mateso, uvimbe wa namna yote kwenye tumbo hilo, toeka kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana kuomba, tembea ndani yao, presha za kila namna toka, una mamlaka, nguvu za adui zawakamata, kila nguvu za adui toka, achia, acha nafsi zao, acha mioyo yao, acha fahamu zao, acha miili yao, toka kwa jina la Yesu. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Baba, ninaomba uzima wako uwe juu yao, uwe juu yao, uwe juu yao, uwe juu yao kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninakuomba ukawaponye wako ambao wanaomba kwa habari ya uchumi wao. Yesu watetee, Yesu watetee, Yesu watetee, na kuomba ukaonekane kwao kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu nakuomba kuanzia leo, yeyote ambaye Bwana ameshiriki maombi haya, Bwana, ugonjwa ukaondoke ndani yake, ugonjwa uondoke ndani yake mara moja katika jina la Yesu. Asiugue tena, asiendelee kuugua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu asiendelee kuugua, akaponywe kwa jina la Yesu, aponywe kuanzia sasa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema yako na itamalaki juu ya watoto wako. Bwana, ukatetee, watetee Bwana maisha yao katika jina la Yesu. Uchumi wao Bwana ukawabariki, waongeze Bwana, wazidishe kuanzia leo, wakaongezwe, wafanya biashara wakapate wateja wengi katika jina la Yesu, waonyeshe fursa mpya katika jina lenye nguvu, mamlaka na uwezo la Yesu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, Ninakuomba sana Bwana kwamba ukadhihirike kwao kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Ee Bwana mabwana, Mungu mwaminifu, mtakatifu, Mungu mwenye mamlaka, nakuomba Bwana ukadhihirike kwao kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema, fadhili, rehema na neema yako. In the name of Jesus. Baba, ninakutukuza na kukuinua katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu akubariki sana. Mungu akupe neema zaidi, ukaendelea kuongezeka katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana. Thank you so much. See you next time in the name of Jesus. Hallelujah. Baba yetu na Mungu.